Miaka 6. Miaka 6, tusogee mbele. Miaka 6. Asanteni. Darasa lililopita ni kondoo wadogo, miaka 5 na 4. Miaka 6, karibuni kwa program.
Sisi ni miaka 6.
Darasa letu inaitwa Nyuki wa Shughuli. Ni darasa ambalo ni kiini cha mbuzi lenye mambo mengi sana. Mambo haya ni kama
kucheza sana kila wakati,
ni mwanzo wa uvumbuzi, kujishughulisha bila sababu. Tunawaamini wazazi na walimu wanaotusimamia. Hivyo wazazi na walimu muwe makini mnapozungumza nasi. Sisi ni miaka 7.
Darasa letu ni
Mwali wa Jua. Je, unajua maana ya mwali wa jua? Tuambie.
Mwali wa jua ni mwanga unaoonekana wakati jua linapochomoza.
Zifuatazo ni sifa za darasa letu. Tunapenda kushirikiana na marafiki zetu.
Ni wakati wa kujitegemea. Tunapenda sana kuuliza maswali.
Je, tunajua mambo mazuri na mambo mabaya. Mambo mazuri ni kupendana, kusaidiana na kushirikiana, na mambo mabaya ni kinyume cha hayo. Hivyo wazazi
Tunataka kutambulika. Tunafanya mambo hatari wakati fulani. Hivyo wazazi mtufuatilie sana.
Mjenzi ni mtu ambaye anatumia malighafi zilizopo kutengeneza kitu kipya. Katika Biblia Nuhu alijenga safina. Safina alitumia mti wa mlima. Safina ilitumika kuokoa watu kutokana na gharika kuu. Cha kushangaza waliokoka watu 8.
Sisi ni wajenzi wa tabia. Huwa tuna maswali mengi, mengine ya mitego, ili kujenga uelewa juu ya jambo fulani. Sisi ni majasiri katika kuuliza na kuhoji mambo. Tunapaswa kutumika kuwaleta wengi kwa Yesu.
Biblia inaongelea wajenzi wawili. Luka 6 tunaona wajenzi wawili. Kuna mjenzi mwenye busara na mjenzi mpumbavu. Mjenzi mwenye Busara alijenga nyumba yake juu ya mwamba imara, na mvua iliponyesha na maji kujaa, nyumba ilisimama imara. Cha kusikitisha, mjenzi mpumbavu alijenga nyumba yake juu ya mchanga, na mvua iliponyesha na maji kujaa, nyumba yote ilianguka.
Vifaa vinavyotumika katika ujenzi: 1, koleo; 2, simenti; 3, nyundo; 4, msumari; 5, mbao na vingine vingi sana. Mungu pia hunijenga mimi kwa upendo, furaha na kweli.
Ewe mshiriki, ewe kijana, ewe mzazi, ungana pamoja nasi katika kujenga tabia bora. Gonga na nyundo, neno la kweli,
Ukata kabisa yasiyofaa.
Umwage simenti, niwe imara.
Mungu ni mjenzi mkuu, hunijenga mimi, hujenga na vitu vya mbinguni tusivyoona.
Hii mikono ya kufanyia nini? Sijasikia hii mikono ya kufanyia nini? Aha, kutoa msaada.
Kama ilivyo jina letu la Mkono wa Msaada, tunapenda kusaidia na kuhusika katika shughuli mbalimbali, iwe za nyumbani au kanisani.
Katika darasa hili tumejifunza pia kutoa msaada kupitia sadaka zetu, kama tunavyosoma Kutoka 35:20 hadi 29. Sadaka zetu zinaenda kusaidia watu ambao hata hatuwajui.
Pia tunajifunza kufanya uamuzi sahihi na wenye busara, ikiwemo muda wa kwenda kulala au muda wa kwenda kanisani.
Biblia inamtambua mtu atoaye msaada kama mtu mwenye hekima. Kutoka 36 mstari wa 2 hadi wa 7 unahimiza ushirikiano tunaojifunza katika darasa letu la Mkono wa Msaada.
Tunaposoma Matendo 4 mstari 32 mpaka 37, kanisa la awali lilikuwa kama familia, watu walipendana. Yusufu ambaye mitume walimuita Barnaba, yaani mwana wa faraja, ambaye alikuwa ni Mlawi ambaye alikuwa anatokea Kipro. Aliuza shamba lake na fedha alizozipata akaweka miguuni pa mitume. Vitu vyote viligawanywa kwa wote kulingana na uhitaji wao. Kulikuwa kuna usawa, hakuna uchoyo wala ubinafsi.
Huwa tunatamani kile kitu anachokifanya watu wengine, kama vile kubeba mizigo, kuchezea simu na kuiga nyimbo. Tunaweza kuelewa hitaji la wokovu katika maisha yetu.
Sisi kama watu tunaotamani kusaidia wengine tunapaswa kufundishwa namna ya kufanya vitu kwa usahihi, si nyumbani tu, hata kanisani. Na huu ndio wakati wa kukuza vipaji vyetu.
Kanisani tunaweza kuimba, kutoa neno, hata kusafisha kanisa. Tunaweza kuimba, kutoa neno na kuwafundisha watu neno la Mungu.
Katika darasa letu la watafuta njia Tumejifunza waanzilishi wa awali wa kanisa la Waadventista wa Sabato ambao ni Ellen na Ellen Gould White.
William Miller. William Miller alikuwa akifanya kazi ya ukulima pamoja, alikuwa ni mhubiri wa Kibaptisti. William Miller alizaliwa mwaka 1782. Baada ya masikitiko makuu ya kukata tamaa, William Miller alijenga kanisa dogo mahali alipokuwa akiishi ili watu wapate mahali pa kuabudia.
Martha Amadon alikuwa binti mkubwa wa John Brighton. Baba yake alikuwa mwalimu wa kwanza wa shule iliyoanzisha kwa ajili ya watoto Adventista wa Sabato. Martha Amadon alizaliwa mwaka 1843. Alikuwa rais wa kwanza wa chama cha Dorcas.
Joseph Bates alikuwa kapteni wa bahari na mwana matengenezo. Alizaliwa mwaka 1072. Joseph Bates alikuwa mmoja wa waanzilishi wa kanisa la Adventista Sabato. Joseph Bates alikuwa sehemu kubwa ya michango ya mikongamano ya kanisa la Adventista Sabato.
Michael Berliner. Michael Berliner alikuwa kasisi wa Katoliki. Alizaliwa mwaka 1818. Alijiunga na kanisa la Adventista wa Sabato mwaka 1857. Pia alikuwa mishonari wa kujitegemea kule Italia.
John Brighton. John Brighton alikuwa ni mchungaji, pia alikuwa ni rais wa kwanza wa General Conference. John Brighton alizaliwa mwaka 1887. Na pia John Brighton alikuwa akilinda kituo cha reli huko Antiochia, na John Brighton alikuwa akiishi shambani.
Rachel Oakes alikuwa Mbaptisti Msabato ambaye alikwenda kukishawishi kikundi cha Adventista kule Washington, New Hampshire. Alizaliwa mwaka 1809.
Annie Rebecca Smith. Annie Rebecca Smith alikuwa akifanya kazi ya kutunga mashairi mengi. Akiwa na miaka 10 alijiunga na kanisa la Kibaptisti. Lakini mwaka 1844 alijiunga rasmi na kanisa la Adventista wa Sabato, lakini aliacha masomo yake kwa matatizo ya macho. Lakini imani yake ilimpokea sana kwa mkutano wa Joseph Bates. Annie Rebecca Smith alizaliwa mwaka 1828.
Anna Knight. Anna Knight alizaliwa mwaka 1872. Alijifundisha mwenyewe hadi alipofikisha umri wa miaka 20. Ndipo alihudhuria shule ya Vernon huko Ohio mwaka 1894. Mwaka 1898 alihitimu chuo kikuu huko Battle Creek kama nesi. Mwaka 1901 alichaguliwa kuwa mishonari kwa miaka 6.
Catherine Lindsay alifahamika kama Catherine Lindsay. Alikuwa ni mwanzilishi wa shule ya kwanza La Adventista Sabato mwaka 1875. Dr. Carter alianzisha kazi ya madarasa iliyokamilika na alifahamika kama mwalimu maarufu wa wanafunzi wa wauguzi. Alizaliwa mwaka 1842.
Ellen Gould White. Ellen Gould White alikuwa ni mwanzilishi mwenza wa kanisa la Adventista Sabato. Ellen Gould White alizaliwa mwaka 1827. Yeye pamoja na wazazi wake walibatizwa katika kanisa la Baptist. Alikuja kuijua dini ya Sabato pale alipohudhuria katika mkutano wa John Bates uliofanyika mwaka 1912. Alipata njozi yake ya kwanza alikuwa akisali pamoja na wanawake wengine wanne.
Matukio yafuatayo katika historia ya Adventista, kanisa la Adventista Sabato. Kata tamaa kukuu ilikuwa ni Oktoba 22 mwaka 1844. Watafuta njia wenzangu, katika tarehe hii nini kilitokea?
Oho, hawakusoma maandiko vizuri. Siku hiyo walitegemea ujio wa Yesu Kristo, lakini watafuta njia wenzangu, siku hiyo Yesu alikuwa akiingia wapi vile?
Hii ilikuwa siku ambayo Yesu hakuja kama wale walivyokuwa wakimsubiri na kutarajia. Kanisa la Adventista Sabato lilianzishwa tarehe 1 Mei mwaka 1863 na hii ndiyo tarehe iliyozingatiwa kama tarehe rasmi ya kuundwa kwa kanisa la Adventista Sabato.
Je, wewe mshiriki na mzazi unajua muundo wa kanisa lako? Mimi nimejifunza muundo wa kanisa langu. Zifuatazo ni mpangilio wa muundo wa kanisa la Adventista wa Sabato. General Conference. General Conference ni makao makuu ya kanisa la Adventista wa Sabato. Ngazi ya kwanza, Division. Nipo katika Division Afrika Mashariki na Kati. Ngazi ya pili, Union. Mimi nipo Union ya Mashariki Kaskazini mwa Tanzania. Ngazi ya tatu, Union. Mimi ni ngazi ya mwisho ya kanisa la Adventista Sabato inayojulikana kama TRVF. Asanteni.
Bwana Yesu asifiwe. Tunakaribisha kwa vijana kwa ajili ya wimbo wakati wa mabalozi wakijiandaa kwa ajili ya program.
Alilipa deni langu ili mimi niwe huru, niokoke kweli kweli. Ninatembea, ninaringa, sina papara, Yesu yu ndani yangu, kaniweka huru kweli. Jina lake ni ngao kwangu, ninatembea, ninaringa, sina papara, Yesu yu ndani yangu, kaniweka huru kweli. Jina lake ni ngao kwangu. Kuna jambo moja nalijua, Bwana atarudi kutuchukua, tukaishi juu mbinguni. Kaza mwendo usichoke. Kuna jambo moja nalijua, Bwana atarudi kutuchukua, tukaishi juu mbinguni. Kaza mwendo usichoke. Ninatembea, ninaringa, sina papara, Yesu yu ndani yangu, kaniweka huru kweli. Jina lake ni ngao kwangu, ninatembea, ninaringa, sina papara, Yesu yu ndani yangu, kaniweka huru kweli. Jina lake ni ngao kwangu, ninatembea, ninaringa, sina papara, Yesu yu ndani yangu, kaniweka huru kweli. Jina lake ni ngao kwangu.
Nipo katika safari ambayo muda mwingi inakatisha tamaa, safari ambayo kuna giza, upweke na majaribu, safari ambayo naelekea kwa mchungaji. Ninatembea nikimshuhudia Bwana, ambayo safari hii ninatembea huku nikisema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Hunuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, maana gongo lake na fimbo vyake vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika. Nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Safari ya mabalozi ni safari ambayo tunatembea duniani tukiakisi maisha ya Yesu, tukimwakilisha Yesu juu mbinguni. Lakini mabalozi kadri wanavyoendelea kutembea katika safari hiyo, wanakutana na changamoto mbalimbali. Vijana wa mitaani wanawachanganya, Vijana wa kanisani ambao wamerudi nyuma wanawachanganya, lakini vijana pia wa mashuleni pia wanawachanganya. Hii inapelekea asilimia kubwa ya vijana kuanzia umri wa miaka 16 hadi 21 kupotea ndani ya kanisa. Vijana hao wanalikimbia kanisa kwa sababu ya giza na upweke mwingi uliokithiri katika njia na safari wanayoendea. Naam, mtunga Zaburi katika Zaburi 23 anasema pamoja na majaribu na giza lote litakalotanda katika safari hiyo, vijana hao wataendelea kushikilia njia, vijana hao wataendelea kuakisi maisha ya Yesu.
Nini maana ya balozi? Balozi ni mtu anayemwakilisha Yesu hapa duniani. Hivyo balozi hana budi kufuata tabia ya Yesu na njia yake. Pamoja na changamoto zote mabalozi wanazozipata, Mungu anatoa ahadi yake katika Zaburi 23 mstari wa kwanza ambayo inasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika mabalozi wanaweza kuonekana wadhaifu katika safari yao, lakini Mungu ametoa ahadi katika Zaburi 23 mstari wa kwanza kwamba yeye atawapatia kila kitu wanachokihitaji katika safari yao. Pia safari yetu inaweza kuonekana kutuchanganya, lakini Mungu anatoa ahadi yake katika Zaburi 23 mstari wa 3 ambayo inasema, hunilisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake, kwamba Mungu atatuongoza katika ile njia yake inayopasa.
Ni njia za haki kwa sababu zinatupeleka mahali sahihi nyumbani kwa mchungaji, na ni njia za haki kwa sababu zinatufanya tuendelee na safari tukiwa na mtu sahihi, na ni njia za haki kwa sababu zinatutengeneza kuwa watu sahihi. Haijalishi hata kama njia ionekane ya kutisha au ya kuogofya. Giza au majaribu ni sehemu ambapo hatutakiwi kuogopa, maana mchungaji hutupeleka pale ili kutukomaza. Amina.
Bwana ni mwema wakati wote. Darasa la mabalozi lipo jamani, ni umri wa miaka 16 hadi 21. Tafadhali kwa heshima naomba niwasimamishe walimu wa mabalozi. Walimu wa darasa la mabalozi, naomba msimame. SYL mafunzoni hamjitambui. Kwa darasa la mabalozi lipo kuanzia miaka 16 hadi 21. Wazazi, tusiwafiche mabalozi huko majumbani, wana sehemu ya kufanya. Asanteni. Kipindi kinachofuata ni Master Guide mafunzoni, kuendelea na program. Wakimaliza Master Guide mafunzoni, SYL wataingia kwenye program. Karibuni, karibu mzungumzaji wa kwanza. Wakaribisheni hata kwa wimbo.
Bwana ni mwema wakati wote. Mimi ni mzungumzaji wa kwanza na niko katika kuelezea historia ya Chama cha Wavumbuzi. Na historia ya Chama cha Wavumbuzi lilikuwa ni wazo lililoanzishwa kwa madarasa manne na mkurugenzi wa JMV, ambaye JMV kirefu chake kinamaanisha kirefu chake ni Junior Missionaries Volunteers. Na huyu mkurugenzi alikuwa ni ndugu C. Lasta Bond. Walikuwa na haya magrupu manne, I mean makundi manne, ambayo la kwanza lilikuwa ni nyuki wa shughuli, la pili mwali wa jua, la tatu mjenzi na mkono wa msaada.
Nitaelezea kwa kifupi kwa sababu muda ni mchache na historia ni ndefu sana. Kwa hiyo baada ya kuanzisha makundi hayo manne, ilikuwa mnamo mwaka 1930. Miaka kadhaa ilipita, lakini rasmi chama cha wavumbuzi kilianzishwa na General Conference mnamo mwaka 1979. Nitamkaribisha mzungumzaji namba 2 kwa historia zaidi na kwa maelezo zaidi. Tukaribie tunapojifunza madarasa siku za Jumapili na Jumamosi jioni, kuna vitu vingi vizuri zaidi. Karibuni.
Kwa Bwana ni mwema wakati Bwana ni mwema wakati wote. Okay, mwanzoni yalianzishwa madarasa manne, lakini baada ya General Conference kuona ongezeko la uhitaji wa madarasa mengine, yaliongezwa madarasa mawili mengine ambayo ni kondoo mdogo miaka 4 pamoja na kinda wa alfajiri ambaye ni miaka 5. Naenda kuelezea muundo wa chama cha wavumbuzi. Chama cha wavumbuzi kina mambo kadhaa. Jambo la kwanza ni madarasa yao kulingana na miaka yao. Kwa hiyo kila mvumbuzi anapopiga hatua ya mwaka mmoja anakuwa katika darasa tofauti. Ataanza kama kondoo mdogo akiwa na miaka 4, atafuata kama kinda wa alfajiri akiwa na miaka 5, atafuata kama nyuki wa shughuli akiwa na miaka 6, na kisha mwali wa jua akiwa na miaka 7, mjenzi akiwa na miaka 8, na mkono wa msaada akiwa na miaka 9. Na madarasa haya yamejengwa kulingana na tabia zao katika umri huo. Lakini pia katika muundo wa chama cha wavumbuzi kuna sare ya chama. Sare ya chama kama mnavyoona walivyovaa, sare ya chama ni dark blue, sketi au suruali, shati jeupe kwa program maalum, lakini shati la light blue wanapokuwa katika mazoezi. Pia wanakuwa na scarf ya maroon, pia wanakuwa na nembo katika wanakuwa na nembo, na pia wanakuwa na kofia either beret ama kofia ya kitambaa kama mnavyowaona. Chama cha wavumbuzi pia kina mfumo wake wa kifedha. Tunatoa hela kutoka kwa wazazi au kwenye bajeti ya kanisa au kwa wafadhili au kwa wanachama wenyewe kwa kulipa ada pamoja na michango mingine. Kabla sijatoka kwenye sare, naomba nizungumzie matumizi ya sare. Sare zinavaliwa katika matukio maalum ya kanisa ikiwa wavumbuzi watakuwa na program ya kuonyesha. Sare pia zinavaliwa kwenye harusi ikiwa watakuwa na program ya kuonyesha. Pia katika msiba wa mwanachama au kama wamealikwa kwa ajili ya kuonyesha program. Pia ili kuwa mwanachama wa wavumbuzi unapaswa uwe na miaka 4 hadi 9, maana kila mwaka una darasa lake. Pia ujaze fomu ya usajili, lakini pia unatakiwa uhudhurie vipindi vyote, Lakini pia ni lazima ukubaliane na ahadi na sheria za wavumbuzi kama walivyosema, na pia uhakikishe kwamba hakuna shughuli yoyote ya chama inayokukosa. Wazazi tunalegea sana katika jambo hili. Unakuta mzazi analeta leo mtoto, kesho amleti, baada ya mwezi anamleta tena. Masomo yao yanaenda kwa mtiririko. Anapokosa hata siku moja, inakuwa ni vigumu mtoto kuendelea au kuhitimishwa hilo darasa. Lakini kitu cha mwisho ni bima. Kila mwanachama anapaswa kulipia bima. Bima hii inamsaidia katika kusafiri kwenye shughuli mbalimbali za kichama. Bima hii kwa mwaka kulingana na TRVF tunalipa 5,000 na inalipwa April 1 na inatumika mpaka March 31 mwaka unaofuata. Lakini kama usipolipa bima ya mwaka, unalipa bima ya tukio ambayo ni 2500. Karibuni sana katika chama cha wavumbuzi.
Jamani, Bwana asifiwe. Kwenye darasa letu la Master Guide mafunzoni tunajifunza mambo mengi, lakini moja kati ya mambo ambayo tumejifunza ni falsafa ya chama cha wavumbuzi. Tukaelewa kwamba chama cha wavumbuzi ni huduma huru ambayo inadhaminiwa na kanisa la Waadventista wa Sabato na inalenga kuwahudumia watoto wenye umri wa miaka 4 hadi 9. Na chama hiki cha wavumbuzi kinawaunganisha wazazi, kinaziunganisha shule, lakini pia na jamii pamoja na kanisa, ili kuwasaidia watoto kukua kwa furaha katika hekima na kimo, wakimpendeza Mungu pamoja na wanadamu. Lakini pia chama hiki cha wavumbuzi kinalenga sana kuwasaidia wazazi waweze kujua thamani ya maendeleo ya watoto wao, kwa sababu watoto wao hao ndio kanisa la kesho. Haleluya jamani. Bwana awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Chama cha wavumbuzi ni chama ambacho kina makusudi yake. Kuanzishwa kwa chama hiki cha wavumbuzi kina makusudi karibia 8 hivi. Lakini kusudi la kwanza ni kujenga tabia njema ambayo inapaswa kuwa ndani yao. Watoto hao wanapaswa kujifunza tabia njema ambayo tabia hiyo tunajifunza kutoka kwa Kristo. Lakini jambo la pili, tunapaswa kuizoesha furaha ya mambo mema ndani yao. Watoto hao wakijifunza wakiwa na furaha, wakijua kwamba Yesu Kristo anataka tufanye hivi, tufanye mambo mema, tuwasaidie wenzetu. Hilo pia ni kusudi la chama hiki cha wavumbuzi. Kusudi la tatu ni kuonyesha tabia njema kwa familia. Hauwezi kumpendeza Mungu kama familia yako tu haifurahii uwepo wako. Hauwezi kumpendeza Mungu kama jamii yako inayokuzunguka haifurahii uwepo wako. Kwa hiyo wavumbuzi wanapaswa kuwa na tabia njema katika jamii na familia zao. Lakini jambo la nne, tunapaswa kukuza na kugundua vipawa walivyopewa na Mungu. Kama tunavyoona ya kwamba mtoto akifika hapa ana uwezo wa kujieleza mwenyewe, ana uwezo wa kusimama na kuhubiri. Kwa hiyo watoto wanapaswa kukuza, tunapaswa kukuza na kugundua vipawa walivyo navyo. Lakini jambo la tano, tunapaswa kuwahimiza kucheza, kushiriki kwenye michezo. Hawa watoto hawezi kukua tu kwa sababu ya mafundisho wanayopewa, hapana. Michezo inasaidia sana. Jambo la sita, wanapaswa kuimarisha uelewa wao juu ya mambo yanayofanyika duniani. Kwa mambo yote yanayotokea duniani wanapaswa kuelewa. Kama tunavyojifunza, wao ni wadadisi sana. Wanaweza kuuliza hata jambo ambalo ulikuwa ulikusudii. Kwa hiyo tunapaswa kuelewesha mambo yote kuendana na umri wao. Bwana awabariki sana tunapokuwa tukitimiza makusudi yao. Asanteni.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni darasa la Master Guide mafunzoni hapa Sakina. Ni darasa ambalo liko active sana. Lipo nini? Lipo active sana. Wanajishughulisha kwenye kufundisha watoto, malezi ya watoto wanajishughulisha sana. Kwa hiyo tuwape amina tena. Darasa linalofuatia ni darasa la SYL. Darasa la SYL. SYL ni kifupi cha neno Senior Youth Leadership. Hao ni viongozi wa vijana wakubwa pamoja na mabalozi. Yaani viongozi wa young adults pamoja na nini? Na ambassador. Kwa hiyo tutaanza hapa programu yetu, lakini kabla ya yote nitatoa utangulizi wa hii program. Program ya SYL kwenye darasa letu tumejifunza kitu kinaitwa AICO. Mwambie jirani yako AICO. AICO. Mwambie jirani yako tena AICO. AICO ina maneno yafuatayo.
Kuna I, kuna C, kuna O, alafu kuna R. Hiyo ni ICO. Aya, kirefu cha neno ICO ina maana ni Integration Church of Refugee. Integration Church of Refugee. Hii ina madhumuni sana kuanzishwa katika kanisa letu la Adventista wa Sabato. ICO tunaweza kusema ni mji wa makimbilio. Yaani ilikuwa ni values ambazo zilitengenezwa kwa ajili ya kukimbilia kanisani. Kwa sababu gani? Ukiangalia asilimia kubwa ndani ya kanisa kuanzia 80 hadi 90 ni vijana. Naweza nikasema hapa, hebu vijana simameni juu. Vijana simameni juu, anayebaki ni mzee. Vijana simameni juu. Mzee wa kanisa umeangalia, asilimia kubwa ni nini? Ni vijana. Mnaweza mkakaa chini. Haya, kama asilimia kubwa ni vijana, General Conference ikaandaa hii kitu inaitwa ICO, yaani ni tunu ambazo zipo 10. Hizi tunu zinawalenga sana vijana. Kwa wakati huo ilikuwa inaonekana vijana asilimia kubwa ndio wanaoacha kanisa, wanaohasi kwenda nje, yaani hawakai kanisani kwa sababu mbalimbali. Sababu ya kwanza, nitataja sababu chache lakini zipo nyingi. Sababu ya kwanza, vijana walikuwa wanaliona kanisa kama ni mji au ni sehemu ya kituo cha polisi. Kwa namna gani? Yaani vijana walikuwa wanaona kanisani ni sehemu ya kupeleka kesi. Ikitokea mzinzi ni kesi kwa nini? Kwa kanisa. Ikitokea ni nini? Yaani ilikuwa ni sehemu ya kituo cha polisi. Kwa sababu gani? Wazee wa kanisa watakwambia kaa chini, sio fanya hivi, fanya hivi. Yaani kuna ile amri ambayo inatolewa na viongozi wa kanisa. Kwa hiyo vijana kuliacha kanisa, walikuwa wanaona kanisa ni kimbilio kwa ajili ya nini? Yaani ni kimbilio lakini ni kituo cha polisi. Ndio maana walikuwa wanakimbia kutoka wapi? Kutoka kanisani. Sababu ya pili, vijana walikuwa wanaliona kanisa kama mahakama. Yaani kusuluhisha kesi, ukasikia baraza limekaa na mhoji mtu fulani kwa sababu ya nini? Ya uzinzi amefanya nje. Kwa hiyo vijana wengi, asilimia kubwa, wanaondoka kanisani kwa sababu ya nini? Ya iko kitu. Na unakuta sasa ndio wanafuta ushirika lakini hawafuatiliwi. Yaani unakuta dhambi zinafanyaje? Zinazidi kuongezeka kila siku. Kwa kazi ni kutimua na kuwafuta nini? Kuwafuta ushirika. Kwa hiyo vijana wanaondoka kanisani kwa sababu wanaona ili kanisa ni kanisa kwa ajili ya mahakama, yaani ni kwa ajili ya kesi tu za watu. Sababu ya tatu, kanisa ilikuwa inaonekana kama, sijui nisemeje, lakini ilikuwa inaonekana kama ni sehemu ambayo, yaani sehemu ya maonyesho, ni jumba la maonyesho. Kwa sababu gani? Watu wanakuja wanafanya vitu vyao, yani ile kuonekana asifu. Mtu anakuja hapa mbele ili aonekane, mtu anapata uzee wa kanisa ili aonekane kwamba yeye ni nani, ni mzee wa kanisa. Mtu anakuja kanisani kwa sababu ya pesa. Kwa hiyo vijana walikuwa wanaona hili kanisa ni kwa ajili ya nini? Ya maonyesho au jumba la maonyesho. Sababu ya mwisho, kanisa lilikuwa linaonekana ni jumba la makumbusho. Kwa mfano saizi ukiangalia idadi ya jioni tunaorudi kanisani na asubuhi ni vitu viwili nini tofauti, kwa sababu wazee wa kanisa wanaenda na mfumo wa nini? Wa kizee. Idara za vijana hazifuatiliwi ndani ya kanisa, ambapo hapa ina maana muda wa idara ya vijana ingekuwa hapa mbele, mada zingekuwa zinatolewa huko, kwa kungekuwa kuna program ambayo vijana ingewasababisha warudi wapi? Kanisani. Lakini mambo yanayoonyeshwa ni yale ya zamani, makumbusho. Ndio maana ni jumba la nini? La makumbusho. Kwa hiyo unakuta vijana walikuwa wanaona sasa hapa kanisani naenda mchana kufanya nini? Hamna cha maana. Wazee wataingia hapa, wataongea mada zao, vikao kwa wingi, tunakuja kufunga Sabato. Kwa hiyo hamna program ambazo zinawafanya vijana wafanyaje? Warudi kanisani muda wa jioni au muda wa mchana. Sijui nimeeleweka? Zinaitwa nini? ICO. Tunu 10. Kwa hiyo wazungumzaji hapa wataenda kuzungumzia hizi tunu 10. Tunu 10 zimegawanyika katika makundi manne. Kundi la kwanza ni kukua kiroho. Kukua kiroho kuna tunu zake.
Kwa ufupi, kila mtu atakuja kutaja tunu yake hapa, ataelezea kukua kiroho aje, lakini kuna kundi la pili ambalo linaitwa yani kutoa motisha, yani ni motisha. Kwa kundi la pili linazungumzia tunu ambazo ni nini? Za motisha. Kundi la tatu ni kundi ambalo linazungumzia habari ya malezi au habari za hivi mentor ndo ni habari za malezi. Na kundi la nne ni kundi ambalo linazungumzia habari za mahusiano. Yaani kuna tunu ambazo zinazungumzia habari za mahusiano, kuna tunu ambazo zinazungumzia habari za kiroho. Kwa hiyo kila mtu atakuja atataja tunu yake, tutaiangalia, tutaisikiliza kwa makini, alafu baadaye tujioji kama kanisa tunatumia nafasi gani kwa ajili ya hawa vijana, au tunatumia madhumuni gani kwa ajili ya kanisa. Tusipoangalia kanisa lijalo hakutakuwa na kijana hata mmoja, kwa sababu ya mambo au programu zinazoendelea kanisani. Nitakaribisha mzungumzaji wa kwanza ambayo atazungumzia kuhusu kufundisha kama tunu. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Nilidhani kufundisha ni tunu ya tisa, Mwalimu Helen. Aya, tunu ya kufundisha. Tunu ya kufundisha, kufundisha kwenyewe kunatokana na neno mafunzo. Na kama ni mafunzo, basi katika tunu hii nadhani katika makundi aliyoyataja Helen itakuwa katika kundi la kukua kiroho. Katika kufundisha tunajifunza ya kuwa vijana wanapenda kufunzwa mambo ili kufanya mabadiliko, na hivyo kanisani kunaaswa kuwa na mafundisho ikiwemo mahubiri ambayo yanagusa mambo yao moja kwa moja, ikiwa ni katika nyanja ya mahusiano, kazi na vitu vyote ambavyo vinahusu vijana. Inasemekana kwamba mahubiri ya namna hiyo yanayomgusa kijana yani yanayomgusa moja kwa moja katika uhitaji alionao kunamtengenezea badiliko mara 8 zaidi katika kukua katika ile hali aliyokuwa nayo. Katika pati ya mwisho ya kujifunza tunamwona Yesu akifahamika na kuheshimika kama mwalimu, na anavyokuwa kama mwalimu anatambulika kwa jina la heshima linalofahamika kama Rabi. Tutarejea katika vitabu vya Injili, na anafundisha wanafunzi wake. Anapofundisha wanafunzi wake, wanafunzi wake wanayaiga yale na wanaamua kuyaishi. Tutakubaliana pia wote kwamba penye ambapo hakuna mafunzo na kujifunza kunaleta kilio, maana hata wahenga, Mwalimu Helen, wahenga wanasema kwamba ile kauli inasemaje? Kukosa mara ya kwanza, inasemaje ile? Ile kukosa si kosa, bali kurudia kosa. Kwa sasa kama inatokea wewe unakosea alafu baadaye unarudia kosa, ina maana hujajifunza. Kwa hiyo tunu ya kujifunza ni tunu ya msingi sana katika kanisa, lakini pia sisi tunapojifunza hapa kanisani tunapewa wito wa pekee katika kitabu cha Mathayo 28:18 hadi 20. Ni fungu ambalo tumelizoea wengi, tuende ulimwenguni tukaihubiri Injili kwa kila mtu. Katika hiyo part tunaaswa kile ambacho sasa tunajifunza na kupokea sisi kama vijana tunapaswa kwenda na kukieneza kwa watu wengine. Asanteni.
Asante. Ilikuwa ni tunu ambayo inahusu nini? Kujifunza, si ndio? Sasa mimi natoa wito. Kozi zinaendelea jamani. Kozi ya SYL na Master Guide mafunzoni. Mwenye nia ya kweli na uthubutu anione ili nimpatie curriculum au syllabus. Sawa. Aya, tunu inayofuata ni kujali. Karibu aliojiandaa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Miongoni mwetu hapa nani hapendi kujaliwa? Kila mtu anapenda yani mtu fulani amtekea, si ndio? Hata kanisani kama huko duniani tunapopenda kujaliwa, hata kanisani tunapenda kujaliwa vivyo hivyo.
Katika hizi tunu mimi nakwenda kuongelea kwenye kipengele cha mahusiano, na kwenye mahusiano na bezi sana kwenye kujali. Vijana wengi wanapenda kujaliwa. Vivyo hivyo hata watu wazima mnapenda kujaliwa. Kujaliwa, kuna kujali kwa aina nyingi, si ndio? Kuna kumtembelea rafiki yako, kuna kumpa rafiki yako zawadi, kuna kufanya hivyo, yani hata kumsalimia mwenzako ni kumjali, anaona unampenda. Vivyo hivyo vijana kanisani wanapenda kujaliwa, wanapenda kushirikishwa katika jambo. Ikitokea kuna kutembelewa, na wao pia wanapenda kufanywaje? Kutembelewa. Ukimjali mtu na ukamwonyesha upendo, hawezi kuacha kuja kanisani. Inatakiwa kanisani tupendane na kujaliana, ili kwamba hata mimi nikitokea leo nimeenda labda Mringa au Olosiva, nibaki nasema Sakina ni kanisa langu kwa jinsi wanavyo ni treat ndani ya kanisa. Tukisoma katika Yakobo 2 mstari wa 14 inasema, ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani lakini hana matendo? Je, ile imani yaweza kumwokoa? Ikiwa ndugu mwanamume au ndugu mwanamke yu uchi na kupungukiwa na riziki, na mtu wa kwenu akawaambia, nendeni zenu kwa amani, mkaote moto na kushiba, lakini asiwape mahitaji ya matendo ya mwili, yafaa nini? Kwa hiyo ndani ya kanisa inatakiwa tujaliane sisi kwa sisi. Haina logic kusema unaenda sehemu kuhubiri injili au kufundisha, unakuta watu wa lile eneo hawana chakula, alafu unabaki kuambia Yesu anawapenda. Itakuwa haina maana kwao. Vijana wanavutiwa na vitu vingi ndani ya kanisa. Ili wabaki ndani ya kanisa, wanatakiwa wajaliwe. Wanajaliwa kwa namna gani? Wanajaliwa kwa kutembelewa, kwa kutiwa moyo wanapopata changamoto, wanapopatwa na shida, kuwafariji, kuwatembelea, kuwapa joto. Kwa hiyo kwa maana hiyo, tukiwatendea hayo mambo vijana ndani ya kanisa, hawawezi kuliacha kanisa na kutoka nje ya kanisa. Mungu awabariki.
Kwa hiyo kanisa liwe tayari kuwajali vijana. Vijana ni wa pekee ndani ya kanisa. Namkaribisha aliojiandaa kwa tunu inayosema kushiriki.
Bwana Yesu asifiwe. Ukweli sisi kama vijana tunapenda kushirikishwa. Yaani msipotushirikisha ni kana kwamba mmetutenga, kwamba hatuwezi kufanya chochote wala hatuwezi kuamua lolote. Kama kanisa, sisi kama vijana tukishirikishwa tunaweza tukafanya mambo makubwa ambao ni wakubwa kama wazee hawawezi kuyatarajia kutoka kwetu sisi vijana. Kwa hiyo ili vijana tusiliache kanisa, tunapenda tushirikishwe. Tunashirikishwa sehemu tofauti tofauti. Tunaweza kushirikishwa kwenye uongozi, tunaweza kushirikishwa kwenye uinjilisti, sehemu zozote ambazo tunaona kijana anaweza kushiriki na kufanya hiyo kazi, inabidi tushirikishwe ili tusiliache kanisa. Vile vile, nikitolea mfano, kwa mfano uongozi, kuna vijana ambao ametoka amebatizwa, yuko kwenye hili kanisa, hajawahi kupewa hata ubawabu, hajawahi kupewa hata uinjilisti. Kwa hiyo mnaona ni kiasi gani kijana, yani kwa mtazamo wako wewe utaona kwamba hawezi, lakini Mungu aliyeko mbinguni anajua huyu ana kitu, anaweza. Wakorintho wa kwanza 12 anasema, basi ndugu zangu, kwa habari za karama za Roho sitaki mkose kufahamu. Hapa tupo vijana tofauti tofauti, kila mtu ana karama yake. Kwa hiyo viongozi wa kanisa, vijana wenzangu, sisi tuko tayari kushirikishwa kufanya sehemu yoyote. Tukiitwa kufanya kazi sehemu yoyote, tuko tayari kushiriki, ili mradi tushirikishwe ili tufanye kazi ya Mungu. Mungu awabariki.
Asante dada Adventina. Kwa hiyo tunapaswa kushirikishwa. Aliojiandaa na tunu inaitwa kuabudu atasogea wakati huo, kupatanisha atajiandaa.
Bwana ni mwema na wakati wote. Tunu nyingine ni tunu ya kuabudu. Kuabudu tunafahamu kwamba sio tukio, si ndio? Wala sio mpango. Kuabudu ni njia ya maisha ya kila mmoja, si ndio? Yes. Kwa sisi kama vijana tunapaswa kujua kwamba kuabudu ni sehemu ya maisha ambayo sisi tunabidi tuishi. Vijana wengi walionekana kutoka nje ya kanisa ni kwa sababu ya namna ambavyo wanaabudu. Kuna kanisa wakahamasisha kwamba kanisa sasa inabidi lianzishe namna ya michezo. Kuna vingine kama nyimbo, kuna vitu vingine ambavyo vinaweza vikavutia vijana kama vile matendo ya huruma, kama jinsi ambavyo recently tunaona namna ambavyo kanisa linajitoa katika matendo ya huruma. Kupitia haya mambo, maana katika kitabu cha Mathayo 18:20 nasema, wakutanapo wawili watatu kwa jina langu, papo hapo mimi nipo wapi? Pamoja nao. Kwa hiyo wakikutana hawa vijana ambao ndio sisi kwa jina la Mungu katika michezo ambao kumbe wanaweza kuvuta wote, au katika matendo ya huruma hayo, au katika uimbaji, au katika tukio lolote ambalo linaweza kukutanisha, Mungu yupo pamoja na hilo linaweza likavuta vijana wengi ambao wapo nje ya kanisa wakaja ndani ya kanisa. Bwana awabariki.
Kama tunavyofahamu, mara baada ya dhambi kuingia duniani, palikuwa na utengano kati ya mbingu na mwanadamu ambaye alikuwa ni mdhambi. Lakini Yesu Kristo alikuja na kupatanisha wanadamu pamoja na mbingu. Huu ni upatanisho ambao tumepewa sisi kwa sisi pia kama vijana na kanisa kufanya miongoni mwetu. Kanisa linapaswa lipatanishe mtu na mtu, kusiwepo na migongano, kutokuelewana, kusengenyana. Inapotokea hii, kanisa linapaswa lishuke na kwenda kupatanisha hawa watu wawili. Tunaposoma katika Wakorintho wa pili 5:18 hadi 20, hii ni kazi ambayo tumeachiwa. Huenda ulikuwa hujui, lakini sasa ujue leo. Lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. Naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. Basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo, kana kwamba Mungu anaishi kwa vinywa vyetu. Twawaomba ninyi kwa ajili ya Kristo mpatanishwe na Mungu. Kristo ni mpatanishi wetu, naye amekuwa ni mfano mkubwa ambao sisi tunapaswa kumwiga. Tusiache kupatanisha mtu na mtu pale wanapogombana, tusiache hata kumpatanisha mtu na mbingu. Tunaweza pia tukampatanisha mtu na mbingu. Wapo vijana wengi ambao wanarudi nyuma wakiona kwamba wao wamekuwa wadhambi sana au hawafai kusimama hata hapa mbele kuongea. Tunapaswa sisi kama kanisa kwenda kuwaona, kuwatia moyo kwamba wao pia wanao ujumbe ama utume waliopewa kwa ajili ya watu wengine. Bwana awabariki.
Asante. Hiyo ilikuwa ni tunu ya kupatanishwa. Anayefuatia ni tunu inaitwa kutumika. Baada ya kutumika ataingia kuelimisha.
Bwana ni mwema wakati wote. Katika darasa letu la SYL tumejifunza mambo mengi kama mwalimu alivyotangulia kusema, lakini mimi nitaelezea kuhusu tunu hii ya kutumika. Sisi kama vijana tunatakiwa kutumika ndani ya kanisa la Mungu kwa sababu sisi vijana tuna nguvu.
Na kanisa hili ni kanisa ambalo linajali, lina mambo mbalimbali ambayo sisi kama vijana tunatakiwa kufanya. Wazee wa makanisa mnatakiwa hata zikitokea hizi effort kama hivi net event, mtu muweze kutupatia vipaumbele ili tuweze kuingia nyumba kwa nyumba kwa ajili ya kuweza kuwahimiza wengine na wenyewe waweze kumjua Mungu. Ukirejea katika kitabu cha Mathayo 20 mstari wa 25 mpaka 28 inaelezea vizuri kuhusu jinsi ambavyo tunatakiwa sisi tuweze kufanya ili tuweze kuwaongoa wengine na tuweze kumaliza kazi ya Mungu ili aweze kurudi aweze kutuchukua kwenda mbinguni. Asante.
Mada nyingine ni mada ya mafunzo, yani kuelimisha. Tunatambua vijana wana uhitaji mkubwa sana wa kuelimishwa, hasa katika umri wote, rika lote. Hata kanisa pia tunahamasishwa kuwa na elimu. Vijana asilimia kubwa, kuna baadhi ya elimu wanazikosa ambazo ndani ya kanisa zinafanyeje, zinapatikana. Tukisoma katika kitabu cha Mithali 9 mstari wa 8 hadi wa 10, utaona hapo kuna kisa ya kwamba akikaribiwa mtu mwenye hekima na mpumbavu, mtu mwenye hekima akikaribiwa yeye kwake ni busara, lakini mtu mpumbavu akikaribiwa yeye kwake nini? Ni lawama na huzuni. Kwa hiyo tunaona kwamba mtu akiwa ameelimika, akiwa ndani ya kanisa kama kijana, kwake kurudiwa kwake itakuwa ni fundisho na funzo. Mwisho kabisa, Yesu pia aliheshimiwa akiwa kama nani? Mwalimu. Kwa hiyo sisi tuna kila wajibu wa kufanya katika maisha yetu kuhakikisha kwamba ile knowledge ambayo tunayo mtu mwingine anafanyeje, anayo, ambayo inaweza kumsogeza karibu na Yesu, hasa kwa sisi vijana.
Tunafikia ukingoni wapendwa, kwa bado tunu mbili, atafuatia kuelimisha alafu atamalizia kuongoza. Karibu.
Hello. Hello. Hapa naonekana? Dada, naomba kile. Ni wakati wa matangazo ya kanisa. Nakiomba hapa. Hello? Hello? Tangazo la kwanza. Vijana wengi mnachelewa kuja kanisani. Tunaomba mbadilike. Tangazo la pili. Vijana wengi hamrudi kanisani Sabato mchana. Huko majumbani mnafanya nini? Tunaomba mbadilike. Mwisho wa matangazo. Wangapi wana maswali? Hello? Hello? Programu yangu inahusu ushauri. Sitatumia muda mrefu sana. Tunatakiwa tumalize saa 11 kamili. Bado dakika 27 nitazitumia kwa uaminifu. Wakati tunatoa matangazo yako mzee wa kanisa, huku kuna mtu anasema moyoni usitufokee. Sisi tunaelewana? Usifanye nini? Usitufokee. Wakati wenzangu wanapanda pote hapa nikawa nawasikiliza vizuri hapo, sema kulikoni, mbona wana mafungu mengi? Na mimi nikalipata Isaya 1:18 linasemaje? Haya, njoni tusemezane, asema usiendelee. Huko sitaki kwenda. Laiti kama viongozi wa kanisa tungetumia fungu hili, ile sehemu ya kwanza a, Haya, njoo tusemezane. Mungu wetu anatuita tuweze kufanya nini? Kusemezana. Kusemezana sio kufokeana, si ndio? Umeona shida yangu, umeona madhaifu yangu, njoo tusemezane. Bwana Yesu asifiwe. Mpango wa ukombozi hauhitaji kufokeana. Halo, ila unahitaji kufanya nini? Kusemezana, tena kwa upole. Mungu wetu anasema na sisi kwa nini? Kwa upole sana. Kwa hiyo jambo la msingi katika tunu hii ni habari ya ushauri. Kizazi hiki ni tofauti na kizazi chenu, mzee wa kanisa. Nitaongea sana na wewe na kutolea mfano kwa sababu wewe ndiye kiongozi wa kanisa. Ya, mwingine anaweza ukamkwaza. Ni tofauti na kipindi chenu. Nyinyi fimbo kwa wazee ilikuwa ni kawaida, sio wazee tu, mpaka majirani walikuwa wanaweza kuwacharaza. Moja tukio nalokumbuka, kuna ndugu aliwahi kuharibu kijijini katika umri wake ule mzuri wa miaka 16 mpaka 21 hapo, wakakutana na mtu wakamchapa viboko, filimbi ikapulizwa ya kijiji, fimbo zikakatwa na watu wakachapwa. Tena hapakuwa na shida kwa kipindi hicho. Lakini kizazi hiki, nani ambaye anaweza kumchapa mtoto wa mwenzake? Anyoshe mkono aliyeko hapa. Wazazi, halo. Mzee Mbogo, leo unaweza ukamchapa mtoto wa mzee Moleli? Si tumeelewana eh? Kwa hiyo kama tumefikia hapo kama ulimwengu na kanisa kwamba hatuwezi kufokeana, hatuwezi kuchapana kwa design hizo, njia gani sahihi? Ni kushauriana. Mwite kama rafiki, semezana naye, mshauriane naye, huyu kijana atadumu kuwa wapi? Kuwa kanisani na atalipenda kanisa. Musa ndiyo alikuwa ni mshauri kwa Yoshua. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa soma Biblia, usiniulize ni fungu gani. Jambo la pili, Barnaba alikuwa ni mshauri kwa Paulo pamoja na Marko. Hao walikuwa wanashauriana. Lakini pia kielelezo cha mwisho ni kwa Yesu. Yesu alikuwa ni mshauri wa wanafunzi wake. Mshauri wao mkuu alikuwa ni nani? Alikuwa ni Yesu. Na hata wakati anajiandaa kwenda mbinguni, ukisoma kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote sura ile ya mwisho, utakutana na maneno mazuri matamu yenye kutia moyo, japokuwa wanafunzi walikuwa washavuruga tayari hapa. Yaani kile tu kipindi Yesu amenani walivuruga, lakini bado Yesu aliwatia moyo kwa maneno yasiyokuwa makali, kwa maneno ya upendo aliwasogeza. Na wakati anajua shida ni viongozi, mnajua viongozi mnatujua vizuri vijana, alafu mnatupandia na ile gia ya juu ambako kiukweli sisi ndio tuko nayo. Kwa hiyo unaponipandishia mori na mimi nikipandisha ya kwangu mzee, alafu bahati mbaya. Kwa hiyo tutumie njia hiyo ya kuwashauri. Maneno machache nitayasoma hapa. Kando na wazazi wao, vijana haswa wanahitaji watu wazima ambao ni mfano, ambao ni muhimu katika maisha yao na wanatumika kama mfano hai. Wale watoto waliokuwa hapo, wale wa vijana wadogo wa miaka 8, 9, nadhani kwa miaka 7, kama mlikuwa mnawasikiliza vizuri, walisema mnapokuja kwetu wazazi pamoja na walimu, njoni kwa umakini. Mnakumbuka eh? Tunajifunza kwa kusikia na kwa kuona tunapowaendea. Vivyo hivyo tuna aswa kama kanisa tuwe ni mfano, tuwe ni washauri, na hii inakwenda kwa kila mmoja ambaye ni mshiriki. Lakini nini ambacho kinakusudiwa katika tunu hii? Ni mwisho wa siku, ikiwa tutavutiwa na watu wazima na kuwa na mahusiano kati ya vijana hao wadogo na watu wazima. Siku moja nikiwa nimekwenda beach. Wangapi wanafahamu beach? Beach. Punga tu mkono hivi. Asante, hata mchungaji anafahamu, wewe ni nani unafahamu? Maisha ya leo wengi wanakwenda kwa ajili ya kustarehe. Wangapi wanafahamu zile nguo za kule? Nimesikia hiyo. Ni nzuri ni mbaya? Mmesikia majibu ya watoto ni mbaya. Siku moja nikiwa nimeenda beach, tena nilikuwa na nguo nzuri.
Ninaenda na watafuta njia. Nikakutana na baba mmoja mtu mzima, makamu ya mzee wa kanisa hivi, akiwa na mtoto wake. Nikataka kujifunza zaidi. Alifunga safari kutoka Dar es Salaam akaenda Mwanza. Akasema ninapenda na nimechukua likizo kwa ajili ya kijana wangu kuja kupumzika naye katika mazingira ambayo leo tunaamini ni mazingira mabaya, si ndio? Kwa nini kila ninapotazama mitandao ya kijamii inanionyesha watu ambao wako katika mazingira hayo wakiwa na nguo mbaya? Vijana wamesema ukweli na huo ndio ukweli, lakini kumbe tunapaswa kuwafundisha vijana wetu kwamba yale ni mazingira ya kupumzika. Kijana atajuaje kama mzee wa kanisa hujawahi kufunga safari kwenda naye? Jeni, unafunga naye safari ukiwa na mama na wadogo zake wale, mmeenda, anajua beach ni sehemu ya kupumzika, kurelax, si ndio? Hello? Wanajua umewazoesha. Hata atakapokuwa kijana mkubwa hawezi kushawishika, kakutana tu na kamsera, kaambia twende beach, hizi hapa nguo za nini? Katamwambia hapana, hizo sio zenyewe, huwa nakwenda nikiwa na nguo za staha. Kwa hiyo basi, tukiwa karibu na vijana wetu tutawasaidia, na utafiti unasema ya kwamba vijana wengi ambao wamekuwa na mahusiano na watu wazima wamekuwa katika wimbi dogo sana la kushawishika kuingia katika migogoro au tabia mbaya, tofauti na wale ambao hawana mahusiano na watu wazima. Tuelewane habari ya mahusiano, eh? Yaani ni ule urafiki ambao ni, unajua baba ni mkali ya dadi ni mpole, si ndio? Ndio. Kwa hiyo tuwafanye vijana kwa marafiki, tutake kuongea nao na tushauriane pamoja nao, na vijana hatutaki kufokewa. Bwana Yesu asifiwe. Tunapaswa kuelezwa kama ambavyo Mungu anatamani. Fungu langu la mwisho ni kitabu cha Wafilipi 4 mstari wa 9, nasema mambo mliyojifunza kwangu na kuyapokea na kuyasikia na kuyaona kwangu, yatendeni hayo, na Mungu wa amani atakuwa pamoja nanyi. Ni maneno ya mtumishi wa Mungu alipokuwa anamaliza hotuba yake kwa siku ile, na mimi pia ninawaeleza hayo hayo kama ambavyo mtu wa Mungu aliyamaliza. Na ukweli ni kwamba mpaka yanaandikwa katika Biblia yalikuwa ni mambo mema, na anamalizia kwa kumwambia huyu Mungu wa amani atakuwa pamoja nanyi. Mungu hawezi kuwa pamoja nanyi katika mambo mabaya mliyoyaona kwake, ila mtumishi wa Mungu Paulo alikuwa akiwaasa vijana pamoja na kanisa kuyachukua na kuyafanyia kazi. Mungu awabariki tunapobadilika katika tunu hizi ambazo tumeweza kupitishwa kwazo kwa ajili ya ufanisi wa kazi ya Mungu, kwa ajili ya ufanisi wa maendeleo ya kanisa, na mwisho wa siku Kristo anaporudi mara ya pili wote tuweze kwenda mbinguni. Mungu awabariki sana.
Ni ukweli usiopingika kwamba kanisa linawahitaji vijana na vijana wanalihitaji sana kanisa. Katikati ya wimbi hili la vijana wengi kuliacha kanisa, kanisa la Waadventista wa Sabato kupitia idara yake ya vijana inasisitiza tunu ya kuongoza ikiwa ni miongoni ya tunu za thamani zile 10 kama tunu bora ambayo inaweza kutumiwa na kanisa ili iwafanye vijana kuwa ndani ya kanisa siku zote. Kwa hivyo kanisa ambalo lina malengo na lina mikakati ya kuendelea linapaswa kuto kuweka mipaka katika maeneo yake ya kiutawala. Yaani linapaswa kufikiria jinsi ambavyo litawahusisha vijana wake katika michakato ya uongozi katika ngazi zake zote. Kwa kufanya hivyo, litawapatia vijana majukumu na vijana watabaki ndani ya kanisa wakitumika na wakiwa na ule mtazamo kwamba wanafanya kwa ajili ya kanisa lao. Haleluya jamani. Kwa hivyo hawawezi kwenda nje na kuacha majukumu ambayo wamepewa ndani ya kanisa ili hatimaye kanisa lishindwe kuendelea mbele eti kwa sababu wao hawakufanya sehemu yao. Kwa hivyo kanisa linapopatia vijana Majukumu ya kiongozi watafanya kana kwamba wanafanya kwa ajili yao, lakini sana kwa ajili ya kanisa lao. Kwa kufanya hivyo, vijana wataendelea kuwa ndani ya kanisa na kanisa litaongezeka kila itwapo leo. Msingi wa kimaandiko wa tunu hii ni kile kitabu cha Kutoka sura ya 18. Yethro baba mkwe wa Musa anamshauri Musa kwamba aweke viongozi wasimamizi kwa yale makundi makundi. Kwa hivyo ukweli wa mambo ni kwamba wale wazee waliomo ndani ya kanisa leo hii, wazee wa umri namaanisha, kuna wakati utafika watachoka, kama vile ambavyo Yethro alivyomwambia Musa atadhoofika. Kwa hiyo ni akina nani ambao watafanya hayo majukumu ya kiongozi? Ni wale vijana walio ndani ya kanisa leo. Kwa hiyo kuanzia leo kanisa linapowahusisha vijana katika uongozi, basi wataweza kuiva, na ikiwa ikifika kesho kanisa litakuwa bado lina viongozi.
Asante, ubarikiwe sana. Tumefikia mwisho wa programu yetu, lakini kabla sijakaribisha maswali au mjadala mfupi, kuna kikundi kimejiandaa kwa ajili ya wimbo, tutawakaribisha. Kinaitwa Spiritual Growth Group. Wataingia kwa ajili ya wimbo, lakini tutakaribisha maswali baadhi ambayo tutaweza kujadiliana na kujibu, kama ni nyongeza maswali au mkanganyiko wowote ule, tutaukaribisha. Karibuni Spiritual Growth.
Growth Group. Tuwatie moyo jamani. Aya, tunakaribisha maswali machache tu tufunge kipindi chetu. Kwa program zilizoendelea hapa za tunu 10, kama kuna swali nyongeza, karibu. Hamna maswali?
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Kiukweli program ni nzuri sana na walimu wote niwapongeze kwa kila mwalimu kwa darasa ambalo wanafundisha. Mnafanya vizuri sana na Mungu awabariki sana. Lakini kwa upande wa habari za vijana, ile aliyomalizia Mr. Mazembe pale nimeipenda sana. Viongozi.